Sema tajiri na mali yake, maskini na wanawe. Tuondoke hapa Nairobi tuelekee hadi Mombasa ambapo mbunge wa Jomvu Badi Twalib anatangaza kwa sasa hivi kwa moja kwa moja tutakuwa tunakupeleka kule Mombasa msaada wa shilingi milioni 10 kwa hazina ya bima ya afya ya taifa pamoja na maski ambazo zitakuwa zinafaidi familia zaidi ya 1750. Tutakuwa tunakupeleka kule katika muda usio mrefu ili tuweze kujua, wakati ambapo pia tunaarifiwa kwamba baadhi ya vituo vya afya na zahanati zitafungwa ili kuwapanga wale wahudumu wa afya kupambana na virusi vya COVID vizuri. Tunafahamishwa kwamba wako tayari, tuvuke kule moja kwa moja tupate picha za mubashara.
Nataka kutoa rambirambi zetu kwa marehemu Profesa Haidar ambaye alifariki hapo jana, na Mungu ataiweka roho yake mahali pema peponi. Kitu cha muhimu ambacho kimetukusanyisha siku hii ya leo, kama tunavyojua, kuna janga la korona katika nchi yetu yote nzima na ulimwengu mzima kwa jumla, na tunaona kwa Wizara ya Afya imejaribu kutupwa mwelekeo ambao ni muhimu kwa kila mwananchi, hasa watu wangu wa Jomvu nikizungumza hapa leo, kuona kuwa tunafuata mwelekeo wa ile serikali ambavyo imeweza kutuwekea. Nataka kushukuru juhudi ya Waziri Bwana Mutahi Kagwe na vile vile kumshukuru Mheshimiwa Rais kwa kuachilia 40 billion cash transfer kwa wale ambao hawajiwezi. Na tukiangalia hali kama hii itaweza kuwasaidia watu wetu ambapo watakuwa wako kule mashinani na hali zao ni ngumu. Nataka kuchukua fursa hii pia kuishukuru timu yangu ya constituency. Katika kusema hivyo ni chairman wangu wa CDF na wale wote ambao wanahusika katika kuona kuwa tumewezesha shughuli hii ya leo mpaka kuifanya ikaweza kufaulu. Shughuli ya leo nataka kusema kuwa tunaingiliana katika mkataba na watu wa NHIF, ambapo sisi kama ofisi tunajua kulingana na hali ya huu ugonjwa watu wengi sana hawana uwezo wa kuweza kufika katika mahospitali kwa sababu ya hali ngumu ambao wako nayo. Na vile vile tukiwa mimi mwenyewe nikiwa mbunge wa kitaifa, nataka kusema kuwa hii ni katika kutimiza moja ya pila serikali ya Big Four agenda ambayo ni affordable health care, ili kuwawezesha watu wetu kufikia huduma ya matibabu katika mahali popote pale ambapo patakuwa wako. Kwa hivyo kama ofisi tumeweza kusukumana na Nairobi ili kuweza kuona tupate approval na tuweze kupata pesa. Kwa hivyo tumepata pesa milioni 10.5, 10.5 million, ambayo cheki ile tutai hand over kwa watu wetu wa NHIF ambao wako hapa siku hii ya leo, na wao wataweza kueleza pia kikamilifu juu ya vipi katika pesa hizi ambazo tumewapa huduma hii itaweza kusaidia watu wetu. Katika kila mmoja ambaye
Naam, tukiondoka Mombasa tuangalie